Donat, nimekupata.
Kaka. Kaka uko wapi kaka? Kaka. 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 Mbona uko hapa kaka?
Eh?
Unafanya nini hapa? Usiku wote unafanya nini hapa kakangu? Hebu angalia, angalia, angalia.
Mama,
Saa 7:16.
nimekula nini mimi? Nimekula nini mimi?
Kaka, nini?
Mungu wangu.
Kuna nini?
Nimekula nini mimi?
Lakini
Nimekula nini mimi?
mbona sasa hivi ni usiku sana kaka. Na kwa nini umekuja kulala hapa?
Nimetolewa chumbani. Kuna mtu amenitoa, tena mtu ninayemjua. Amenileta hapa, amenilisha nyama. Mimi tena nimemwona kabisa, Mungu wangu.
Nyama? Kaka. Upo salama? Upo salama kaka?
Mdogo wangu, nitakwambia asubuhi. Namfahamu mimi, ni wa hapa hapa. Amenitoa kule chumbani, amenileta hapa, ananipa nyama, amenipa nyama nile.
Lakini mbona kaka tu ilivyotimia saa 3 tukalala pamoja, imekuwaje mpaka uje ulale hapa sebuleni usiku leo?
Twende ndani, Erasto.
Na?
Twende ndani.
Ya tu.
Habari za asubuhi.
Salama. Shikamoo kaka.
Mara.
Kaka, unataka kuondoka?
Ulikuwa hujafungua hata mlango.
Bado. Nataka kuondoka?
Ninaondoka lakini leo sichelewi kwa sababu
Lakini kaka, si jana usiku uliniambia una mazungumzo na mimi asubuhi.
mazungumzo nataka tuzungumzie nani kuhusu mifugo. Mifugo kwa sababu nataka nijue idadi kamili, nitaka ikifika 600 ng'ombe 600.
Lakini kaka, mimi nitaona ilikuwa sio swala la mifugo. Kwa sababu ilikuwa ni jana usiku wa manane kabisa. Nilivyofungua tu pazia, nikaja nikakukuta umelala hapa mezani. Alafu ukaniambia kwamba sijui umelishwa nyama na mtu mwenyewe unamjua tena ni mtu hapa hapa nyumbani.
Mimi? So mimi Erasto.
Yeah.
Mimi si nimelala na wewe jana.
Lakini ni kweli kaka, mimi jana usiku nilivyotoka tu nikaja nikakukuta umelala hapa.
Utaniwekea zindala. So mimi.
Kaka, utakuwa umesahau.
Mimi tumelala wote na mimi sijala nyama wala mimi nionana na wewe usiku wa manane. Tumelala basi. Sasa mambo ya nyama aje tena? Mimi wala sijui hayo yote. Utaniwekea, fanya hivi.
Lakini kaka,
Tunatakiwa tufanye nani idadi ya mifugo kwa sababu tunatakiwa tukulipe zile ng'ombe zako.
najua kuna zile ng'ombe ambazo ni
Za malipo. Wakiamka wakina nani uambie nimetoka.
ai. Si. Yaani mtu ndio.
Pike.
Yaani ni kitu ambacho kipo live, sio kwamba
Le, dada karibu.
Asante.
Za huko za matembezi.
Nzuri.
Karibu kiti.
Za hapa.
Salama tu.
Umeshapika nini?
Hey, mimi kupika. Lakini nishapika ila nataka nitoke.
Nataka kutoka nda?
Natembea tu kidogo.
Huyo mume wako amesharudi?
Hamna.
Bwana mkubwa.
Yaani wote hapa nipo mwenyewe.
Sasa nisikilize. Hivi wewe? Hivi wewe unajivunia nini hasa? Labda nikuulize.
Kwa sababu gani unauliza?
Nataka nikwambie kwa sababu ya huo mdomo wako. Yaani katika watu wote wanaolala humu ndani wewe tu ndio unaonaga wachawi, sijui mara leo nimeota hivi, mara leo nimeota hivi. Kwa hiyo wewe tu ndio uwaga unaota ndoto mbaya humu ndani. Alafu mdomo wako unajitoa unaenda kumwambia mume wako sijui leo nimeota dada ananifanyia hivi. Si eti?
Lakini dada, muda mwingine unanishangaza. Hivi una maana gani? Unajua muda mwingine mimi sikuelewi.
Unielewe kivipi?
Sikuelewi kwa nini unasema sasa, na hata kama nikiwaambia kuna tatizo gani?
Kuna tatizo gani ndio unavyoongea? Usiku wa leo umeona nini?
Sijaona chochote, kwani vipi sasa?
Hujaona chochote. Na hiyo miguu yako na hiyo akili yako mbovu kilichokutoa hapa ukaenda kumwambia mume wako sijui leo mimi nimemuona dada, nimemuota dada ananiwangia.
Sasa Dada, unajua mimi
Sasa nisikilize, sitaki kuongea nawe sana. Iwe mwanzo na mwisho. Hiyo nimesema iwe mwanzo mwisho. Unanisikia vizuri? Eh? Nikisikia hama zako ama zangu, nitakacho kufanya utaniona bwege wewe.
kweli dunia da. Mimi nilifikiri naota, leo amekuja kuniambia live. Nilifikiri ni ndoto tu, kumbe hapa nimepata picha.
Ninahisi baridi. Hapo waga na kawaida sana.
Ah, sijui mimi mwenyewe nimekuja hapa tangu asubuhi, sasa hivi ni saa 7 sasa.
Evans Honest,
Nipo dokta.
nenda maabara kwa ajili ya vipimo, utavileta. Priscilla Aruna.
Ah, ndio sisi.
Haya, majibu yako yametoka.
Okay. Tukufuate?
Ndio, karibu.
Pole pole.
Tafadhali kaa kwenye viti. Bali tena muda.
Ah, ni njema.
Poleni sana kwa usumbufu, maana vipimo vyetu ndio hivyo tena. Sasa vipimo vimesoma kwamba Bi Priscilla Aruna ni mjamzito kwa sasa.
Dokta anasema?
Ndiyo, Bi Priscilla Aruna ni mjamzito kwa sasa.
Asante sana. Hey, dokta.
Ndiyo.
Ni ujauzito
Na ndiyo mjamzito, ana miezi 2.5.
wa miezi mingapi? Haleluya! Ah, ndio maana kichefuchefu.
Kwa hivyo Bi Priscilla, nafikiri Ijumaa nitakukaribisha hapa mkiwa wawili, itapendeza zaidi kwa ajili ya kliniki, upewe maelekezo ya kliniki itakavyoanza Ijumaa.
Okay. Ijumaa. Okay.
Itapendeza mkija nyinyi wote wawili.
Okay.
Utapewa maelekezo kuhusu kliniki.
Mungu ni mkuu.
Hongera sana mama.
Unaenda kuzalia mjini. Namwambia kaka sasa hivi kwamba tunaenda mjini.
Asanteni sana.
Asante. Asante sana dokta. Kumbe unajua kazi. Ah, pole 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 pole. Pole pole. Tunaweza kuondoka sasa, kuna huduma zingine?
Mnaweza mkaondoka mpaka pale Ijumaa.
Okay, asante. Asante sana.
Asante.
Ya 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 ya, Samsoni. Mungu wangu.
Yangu unajua hizi karanga za leo tamu.
Ndio tamu. Alafu hivi mdogo wako ameenda sana kwenye hospitali.
Na Samson nafikiri atakuwa ameelekea hospitali. Nafikiri atakuwa ameelekea hospitali maana
Sasa kwa hiyo leo mimi umeniachia mimi niwafanyie kazi, niwapikie, niwadekie, waje kula.
hebu tuachane kwanza na masuala kula kwanza.
Da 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 da. Ah, kaka shikamoo.
Habari yenu? Marhaba, mjambo? Marhaba.
Mzima kabisa tena tuko wazima sana. Tumeshukuru Mungu kwa sababu anazidi kutulinda na kutupenda. Nilitoka hapa alikuwa yuko hoi, lakini bahati nzuri ni sio malaria.
Ah, malaria? Nini?
Yangekuwa malaria nisingefurahi. Priscilla ana ujauzito wa miezi 2.
Na kati ya wale ambao Mungu aliwapa baraka wanawake ambao watakaojaza dunia, Priscilla pia iko ndani. Sasa nashangaa. Wengine ndio hivyo tena. Kwa hiyo kaka Donat anaenda wapi? Nimwambie. Mbona unafyonza?
Samsoni. Ndugu wangu hongera sana.
Ah, asante sana.
Hongera, hongera.
Hivi wewe mume wangu. Hivi mnaongea kitu gani cha maana hapa? Eh?
Cha maana
Mnanipigizia kelele tu, kelele na hivyo vinyago, kelele, kelele masikioni na hata sina raha. Hivi nyie vipi?
wewe mbona kauli yako ya vinyago unazidi kusema na wakati wewe ndio una kinyago? Mbona matusi? Mimi nakwambia tu ni habari njema kwamba nani wifi yako kwa sasa ana ujauzito.
Nisikilize.
Sasa kwa nini ukose kufurahia hiyo taarifa?
Naomba nisikilize. Kwanza bora hivi huyo mdogo wako amerudi. Kazi zinamsubiri ndani. Upo? Sina muda wa kukupikia mimi hata kidogo.
Kaa ule, kaa ule, kaa ule, kaa ule.
Inabidi aingie ndani akapike.
Kaka, unamsikia? Yaani yeye ameshaweka mfanyakazi wake hapa. Wewe una mfanyakazi?
Hamna Samson.
Alafu tena unamuita kinyago, mtu binadamu mwenzako unamuita kinyago.
Sikiliza nikwambie. Mimi muda wangu ni wa kumbembeleza mume wangu. Basi.
Sasa muda wa kumzalia mtoto?
Atapata tu Mungu akipenda.
Fyete fyete, Mungu atapenda lini?
Sijui mtoto, sijui nini. Wewe vipi? Hebu
Sasa kwa taarifa yako, kama hujafanya chochote humu, mke wangu hataingia jikoni na hafanyi kazi yoyote.
jikoni ataingia kwa sababu ni ya usiku wangu ambaye nimemweka hapa kidogo.
Oh, pole. Pole pole. Pole pole. Amekuumiza. Tumbo.
Priscilla umeumia?
Oh.
Eh?
Kaka huyu mwanamke hivi kweli ndo haki?
Ameumia?
Mbona amempiga kabisa ngumi tumboni? Na wakati tumboni ndo kuna ujauzito.
Basi subiri, subiri, subiri.
Pumzika, utapumzika. Twende upumzike. Ulale kidogo. Nini? Nyama choma. Nyama choma utapata, twende pumzike. Achana na yule mwanamke. Yule mwanamke yule nitakupa taarifa yake siku si nyingi nitakuwa nime.
Samson. Samsoni.
Naam.
Eh bana wai.
Oh.
Hivi mume wangu muda umeenda lakini
Okay, yeah.
Wewe wai, sisi tunachelewa.
Mnaenda wapi?
Weka hapo tuongee.
Ah, samahani kidogo eh. Kaka. Kama mimi nimependa kuwaiteni hivi kwamba tuzungumze kidogo tu hapo mambo ya msingi. Ni vitu vibaya ambavyo vinajionyesha humu ndani. Kaka, unajua kwamba mke wangu ni mjamzito. Na mjamzito mara nyingi anahitaji kupumzika, hivi kwamba hata mtoto awe na muda wa kupumzika. Lakini sasa cha mshangao, mke wangu anaanza kazi kila siku asubuhi, mchana, jioni, usiku. Ni tofauti na mke wako. Mke wako hafanyi kazi ndani.
tena mume wangu, hebu naomba unisikilize tena, bora umeliongelea vizuri. Huyu mdogo wako amenizoea vibaya. Kila siku mimba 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 mimba, kitu gani? Eh?
Nashindwa kuelewa.
Umeambiwa mimi sina uzazi? Au sasa siki amna, ngoja nimwambie, nisikilize vizuri.
Basi.
Mke wako amekuja amenikuta hapa. Nilikuwa nakufulia mimi, nakupikia chakula unakula, nakutengea maji unaoga. Sasa kwa taarifa yako, mimi ndio bi mkubwa wa nyumba hii hapa. Kazi sintofanya, nakula nitakuwa nakula masaa 24 muda wote ninaotaka mimi. Mke wako atakuwa anafanya kazi na nitamuendesha sana.
Kaka, unasikia? Unasikia jinsi anavyonikosea adabu?
Samsoni.
Nitakupiga wewe mwanamke.
Wewe unipige mimi?
Kaka, sikiliza wewe mwanamke.
Basi, basi.
Amna, wewe huwezi kunipiga mimi na nitakuonyesha.
Naomba
Wewe nionyeshe.
Sasa nimekwambia hivi, nipande kichwani nitakuonyesha.
Labda mjui Samson Mwana ndio mimi.
Basi, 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 basi.
Sasa na wewe kama umjui mtoto wa mzee Musa ndo mimi.
Ah, basi muulize mzee Musa kile nilichomtenda sasa.
Naomba utulie. Samsoni sikiza.
Nitampiga huyu mimi.
Utampiga, mpige si huyu hapa. Tumpige.
Kaka, yaani naona support kabisa huyu mwanamke wako asifanye kazi.
Utampiga ya mdomo. Na support nini Samsoni? Wewe kila kitu unakijua. Leo utakuja kuniambia wafanye kazi hapo tena na swala la mimba imekuwa wimbo wa taifa.
Hivi wewe Samsoni, nimekuogesha, nimekutawaza mimi.
Ah. Ah, baby naomba tuende, tumechelewa.
Leo unaniwekea mimi mdomo.
Naomba tuende, tumechelewa.
Sasa subiri utaona kama mimi ndo mwenye nyumba hii hapa.
Twende. Basi twende. Ushakuwa mtu mzima, unatakiwa ujiongeze. Sio kila siku tu unaongea ongea.
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja mume wangu.
Ah.
Mimi nakwambia hivi, mimi nitaenda nyumbani.
Kaka nenda. Haya.
Hivyo unajiandaa unaenda wapi?
Hivi wewe ndani umekuwa salia wa kunioje eti nisitoke?
Sasa sikiliza hapa utoki. Kwa sababu kwanza mimba upati. Eh? Sasa lakini tu kelele kelele kila siku. Hivyo umeolewa aidha hujaolewa hadi uende kushinda shinda kwenu. Babako ndo alikuoa.
Hivi wewe una akili timamu kweli?
Ah. Kumbe unataka kujua kama mimi nina akili timamu?
Kwa hiyo kuzaa ndio imekuwa na nilimu wimbo wa taifa humu ndani? Hujazaa, hujazaa, hujazaa. Sasa kwa taarifa yako nisikilize. Sina muda mchafu wa kufanya kazi na wakati kikaragosi chako kipo, mke wako wewe mfanyakazi wangu.
Sasa sikiliza. Ingia ndani. Ingia ndani, sina kwambia. Mimi nakwambia ingia ndani. Hapo toka. Wewe. Wewe, wewe mwanamke. Wewe, ona huyu mwanamke.
We Samson, we nini? Nini? We.
Shenzi wewe. Sasa nikakupiga sasa hivi wewe.
Samson, utampiga nani? Unataka kunipiga mimi? Eh?
Mbona mwanamke anakosa adabu huyu?
Wewe unasubutuje kumgusa mke wangu?
Kwanza kunipiga toka asubuhi mume wangu, toka asubuhi ananipiga.
Eh? Nini?
Toka asubuhi.
Amekupiga?
Ndio.
Hivi Samson unataka kunipanda kichwani umenisahau? Subiri nikuoneshe. Huo ujinga, mimi ni mjinga zaidi yako.
Sasa sikiliza, mimi nimekupiga?
Unanifanyia
Umepiga ndio,
Nimekupiga?
upumbavu.
umepiga na utakoma.
Njoo.
Na bado mwanzo.
Hivi unafikiri huyu mke wako ndio special zaidi hapa ndani? Eh? Huyu unafikiri nashindwa kumgusa?
Kaka, umeingia kwenye chumba changu?
Unafikiri nashindwa kumgusa mke wako huyu?
Unafikiri mimi napiga huyu?
Samson, unasubutu?
Kaka. Ana mwana kaka, kazi yako kaka.
We.
Kaka sikiliza, kaka sikiliza.
Unataka kunipiga Samson? Huyu mke wako huyu.
Ni nini? Eh? Ugomvi mpaka kwa wake zenu.
Kaka ni mchawi. No, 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 no. Kaka ni mchawi. Kaka wewe ni mchawi.
Nani mchawi? Mimi mchawi.
Wewe ni mchawi.
Samson, funga mdomo wako. Nisha kukanya tabia ya kumtukana mtu hapa mchawi.
Basi.
Eh?
Kaka anaweza kuingia kwenye chumba changu na akatoa nguo.
Tabia gani mnaniletea hapa ya kuaibishana mpaka wake zenu kuwapiga?
Ujinga gani Samson kaka ananifanyia? Upuzi gani Samson ananifanyia? Anasubutuje kumgusa mke wangu mimi?
Okay.
Mimi sija kumgusa, wewe unamgusa.
Wewe mpeleke mke wako ndani, mpeleke mke wako ndani hapo na wahitaji hapa sasa hivi.
Ujinga tu na upuzi kwa unanifanyia hapa.
Sasa hivi njooni hapa. Nataka kuniletea ujinga eh? Samsoni njoo huku. Sale. Sale njoo huku. Wewe Samsoni wewe. Hivi nyie mmejigamba kwenu mmesoma na hizi tabia zenu mnazozionyesha hapa eh?
Kaka.
Mimi siwezi nikaongea tena na kaka. Ni aibu.
Mbona mnaniaibisha mimi hapa?
Ni aibu sisi watoto wa mzee Amuri. Ni aibu kwetu.
Nani aliwafunza kwamba ili kupata suluhisho ni lazima muwapige wake zenu?
Mbaya zaidi kaka. Kaka anaweza kaingia kwenye chumba changu kabisa. Sasa ungemkuta na badili nguo.
Wewe upuzi, wewe ndio umeanza. Wewe ndio umeanza. Samsoni kaka, Samsoni amekuwa mkosefu wa heshima.
Mimi nashindwa kuelewa hadi niwachukulie fimbo utu uzima huu mnao eh?
Umpige huyu.
Kaka sikiliza. Kaka sikiliza.
Sale nakuheshimu sana.
Mimi nafikiri
Lakini mnashindwa kunielewa eh?
Kaka, wewe akili ya Samsoni unaifahamu mwanzo mwisho.
Mimi nikifa hapa wewe utakuwa mlezi wa Samson. Samson naye hataki kujichukua kama amesoma.
Ila hivi vitu
Naomba kaa kimya.
kaka wewe.
Poteeni hapa. Mnaniuzi sana, mnaniuzi. Mtu atawaambia mara ngapi hadi mfike?
Koma shetani. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Koma shetani. Koma. Kaka! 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 Namuona wangu. Kaka!
Jamani, watoto ni nini? Sale, Sale. Sale. Sale, amka Sale.
Danitia.
Sale.
Danitia.
Sale, Sale, ni mimi Donati kaka yako Sale.
Kaka Donati.
Amka haraka, njoo, njoo, njoo.
Kuna nini? Simuoni Danitia, Danitia.
Fungua, fungua, njoo.
Kuna nini kaka Donati?
Njoo kwanza, wai wai haraka sana.
Kuna nini? Wow.
Nini? Fungua. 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 Mungu wangu, Yesu wangu. Jamani, kuna nini?
Priscilla. Priscilla. Samson.
Mungu wangu.
Samson.
Nini kaka? Samson. Danitia.
Nani?
Si Danitia huyu mke wako.
We. Danitia. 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 Priscilla nini?
Ina maana wewe kulala na Danitia?
Sura kitanda kimoja huyu ametokea wapi?
Muulize alichokuwa anakuja ukifanya humu ndani.
Samson. Samson. Samson.
Samson.
Samson.
Priscilla, kuna nini kimetokea?
Samson.
Mbona hivi? Eh?
Samson. Nini kaka?
Nini mbona umelala?
Samson, uko wapi?
Priscilla, kuna nini? Mbona unalia?
Unafanya nini?
Eh? Priscilla.
Mke wako kaka.
Kiwa?
Amefanya nini? Hebu tuambie amefanya nini?
Mimi nawaambia kila siku ni mchawi, lakini hamtaki kunielewa. Sasa leo ona sasa. Alikuwa kuja kumwangia mume wangu.
Kweli?
Sawa.
Nadhani tumeenea. Nataka Priscilla utuambie kila kitu wazi. Kila kitu kilichopitika usiku. Utuambie ilikuwaje na mpaka ukatuita tukaja kuona yale. Sema kwa uwazi.
Lakini leo najua mmeshuhudia wenyewe. Na mimi siwezi nikaongea mengi. Yeye yuko hapo anajua jinsi gani anavyofanyaga na mwanzo mwisho ameeleza. Kwa hiyo nataka yeye aeleze mbele ya umati wenu, kwa sababu najua leo za mwezi 40 naona leo ameshikwa. Kwa hiyo yeye mwenyewe aongee kilichomfanyia hadi aingie mwango ikawa vile. Nataka aongee leo yeye mwenyewe.
Sawa?
Siongee.
Naombeni mnisamehe.
Michezo mibaya, michezo gani sasa? Sumalizie.
Mimi ndo nilimchukua
Ongea nini? Usijilize, ongea tu hapo.
Priscilla mimba yake ile ya kwanza.
Unaona? Nilisema tu ujauzito wewe ndio utakuwa tu mhusika kuutoa, sababu hata dokta hakuona huo ujauzito. Leo mpaka kila mtu ajue. Leo hata wanaopita huko hadi kaka.
Subiri. Mwache aongee kila kitu bayana.
Shenzi wewe.
Ongea.
Naomba mnisamehe. Siwezi kuishi mbali na mume wangu, nampenda mume wangu.
Wewe unampenda nani? Shetani.
Sasa kama unampenda ongea sa kweli. Leo ndio siku ya kuona kweli unampenda.
Unampenda nani? Mimi nikae na wewe shetani? Muuaji.
Ongea kweli, malizia.
Nakupenda.
Lakini imekuwa tena na mimi sijitambui. Kama naanzaje? Kuna muda mwingine nawanga sijitambui. Lakini yote ni shindikizo ya babangu mzazi.
Yule mzee Musa ni mchawi. Toka awali kaka niwaambieni yule mzee Musa ni mchawi.
Ndio yote, mimi sina mengine.
Hauna wengine au unataka mimi nikumbue?
Naomba unisamehe.
Maliza. Nikusamee nini?
Nisamehe, niko chini ya miguu yako.
Nikusamee nini? Nini wewe? Nikusamee nini?
Alafu usimpake mke wangu huo uchafu.
Maliza. Malizia. Ukificha wengine mimi nitakumbua. Endelea.
Ongea sisi wawili, naomba unisamehe.
Uongee na nani?
Nisamehe.
Wewe ishia hapo hapo.
Bwana!
Leo ni siku ya kuongea, kila mtu ajue.
Ongea. Kaka mnasikia?
Baba aliniambia niolewe hapa kimalengo. Lakini mimi nampenda mume wangu. Na mimi na baba ndio tulimuoa mzee Amri.
Eh? We, kaka, ondoka, ondoka. Ondoka, ondoka, ondoka. Ulimwona nani? Baba.
Sasa kaka, kama ni huyu ndio mhusika wa mauaji ya mzee, kwa nini aondoke? Na kwa nini kituoni na mahakamani wanazidi tu kutafuta tafuta mauaji?
Aondoke wapi? We Saleh. Aondoke wapi? Aondoke huyu ambaye amemuua babangu mimi.
Kaka sikilizeni niseme.
Subiri Saleh, hamna cha kuondoka hapa. Aongee kila kitu wazi afu ataniona. Babangu mimi nimesumbuka sana miaka mingapi babangu?
Naomba unisamehe.
Bwana wewe ongea bwana, utasameheana na nani hapa? Wewe maliza na twende mahakamani. Si umeshaua?
Ongea kila kitu hapa.
Alafu nimeleta simu ningemrekodi huyu mwanamke huyu.
Muuaji usamehe. Muuaji wa kusamehewa.
Kumbe wewe ndio umemuua babangu wewe, umemuua babangu wewe.
Hebu muulize kama ndo.
Mimi
Mengine ongea. Mengine.
namheshimu mzee Musa, namheshimu kabisa, kumbe ndio
Kaka bado anaendelea huyu.
Kaka na wewe kumbe unajipendekeza pendekeza.
Kaka tumsikilize.
Baba alikuwa
si ndio ajabu haya.
amesema tu wenyewe wote.
Unaona huko.
Na ndio lengo la huyu mwanamke kuja hapa. Sasa sikilizeni niwaambieni, ishi hapo hapo. Mimi
Nisamehe.
Babangu, babangu.
utasamehewa na nani?
Wewe
Babangu ame
Sasa ni hivi, ngoja niwaambie.
Samson.
Mimi no, ngoja baba, kaka. Kaka sikiliza niwaambieni. Sasa mimi kama nimeishi hapa hatimaye nimefikia kuoa. Mimi sikuja kwa malengo ya kuoa, lakini mwanamke nilimpenda nikampa ujauzito ndio. Lakini lengo kubwa si kwa sababu mimi nije hapa tugawane mali ambayo mzee aliacha, no.
Samsoni, upanga huo bwana.
Lakini ilikuwa kwa sababu, ngoja sasa.
Wewe upanga huo.
Ilikuwa tu kwamba nijue muhusika alimuua baba na mimi nilipiza kisasi. Sasa leo mimi huyu
Wewe upanga huo.
sasa sikiliza, mimi naenda kwa mzee Musa. Acha upanga.
Hamna.
Acha upanga. Kaka.
Samsoni, tulia mdogo wangu, angalia mdogo wangu.
Wataka kututia kesi nyingine?
Nakusii tafadhali tulia.
Achia upanga, achia upanga. Samsoni achia upanga. Naomba unisikilize mdogo wangu.
Hebu leta upanga. Naomba sasa upanga wangu.
Hamna, nisikilize, achia upanga.
Unamtetea bado unamtetea.
Sio namtetea, achia kwanza upanga.
Msale acha kwanza.
Sasa kama huyu ni huyu shenzi wewe.
Achia upanga, achia upanga.
Samsoni.
Hatimaye mke wangu ameonekana kwenye makosa mengi hapa.
Achia kwanza upanga.
Hapana, hapana mdogo wangu.
Tutajua mengi, tutajua mengi.
Tulia kwanza, tulia.
Kumpiga huyu kumuua sio suluhisho, tutajua mengi.
Tulia kwanza Samsoni.
Twende mahakamani. Twende mahakamani.
Sawa.
Mimi naenda kwa mzee Musa, kaka nitawakuta mahakamani. Sababu mzee huyu ni mjinga huyu.
Mdogo wangu tulia kidogo.
Nisamehe sana mume wangu, nisamehe please.
Nani akusamee? Nani akusamee? Wewe shetani muuaji.
Wewe ni mpumbavu sana wewe, toka huko.
Unakuja kuua familia yangu nikusamee wewe? Nisamee mume wangu, mume wako nani? Mimi sio mume wako tena.
Sikizeni wadogo zangu, tunatakiwa twende kituoni.
Na ukome kuniita.
Tukichukua hasira ya ghafla hapa, tutatenda kitu ambacho sicho. Afu baadaye sisi ndio tunawekwa ndani pale ya kupata haki yetu.
Priscilla, hongera sana.